Kwanza ni washukuru kwa kupokea mwito wa ofisi ya Bunge kuweza kukutana nanyi asubuhi ya leo kwa madhumuni mazima ya kuwaeleza juu ya ushiriki wa timu za michezo za Bunge katika michezo ya 14 ya mabunge ya Afrika ya Mashariki, michezo ambayo inatarajiwa kufanyika kule Mombasa nchini Kenya kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 17 ya mwezi wa 12. Msafara wa timu za Bunge ambao umekuwepo kwenye kambi ya mazoezi kwa takriban siku 7 hivi hapa Dodoma, unatarajiwa kuondoka Tanzania tarehe 6 kuelekea Mombasa.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 kamili za asubuhi katika eneo la Mbande hili lipo wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma, katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, kutokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili, basi kugonga lori, na basi hilo ni namba T 149 EGM. Hii ni Yutong bus inayomilikiwa na kampuni ya Shabib, likitokea Dodoma kuelekea Morogoro, ambalo basi hili lilikuwa limebeba waheshimiwa wabunge ambao walikuwa na safari ya kikazi. Ilipofika maeneo hayo, dereva wa basi hilo alikuwa akilipisha, akutaka kulipita magari yaliyokuwa mbele yake, yani alikuwa akiovertake katika eneo hilo bila kuchukua tahadhari, kwa maana eneo hilo haliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo wakati akiyapita magari mengine ndipo alikutana na gari ambalo ni lori namba T 941 ARJ likiwa na tela namba T 153 ARY. Hii ni aina ya Scania. Na mara alipolikuta gari hilo, gari hilo lilijaribu kutaka kumpisha ili kuepusha ajali ya kugongana uso kwa uso. Kwa kuepusha ajali hiyo, ndipo basi hilo liligonga tela la lori hilo na kutoka nje ya barabara, ambapo lilisababisha majeruhi, jumla ya majeruhi 23 katika mchanganuo ufuatao. Waheshimiwa wabunge ni 17, askari wawili, lakini maofisa au watumishi wa bunge wawili, kondakta mmoja na dereva mmoja. Lakini kwa bahati nzuri hakuna kifo chochote ambacho kimetokea kwenye ajali hiyo.
Kama ilivyosikika asubuhi, waheshimiwa wabunge wakiwa wanaelekea kwenye ziara yao ya kikazi ya kibunge kule Mombasa, wamepata hiyo ajali hapo Kongwa, na nimekuja kuangalia kwenye hospitali yetu ya kanda hapa Benjamin Mkapa, na hospitali ya Benjamin Mkapa imepokea majeruhi 22, wa kiume wakiwa 9 na wanawake wakiwa 13. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wote wako hai na wanaendelea vizuri, lakini vile vile tunawashukuru sana sana hospitali yetu ya kanda Benjamin Mkapa, lakini hospitali ya Uhuru na kituo chetu cha afya pale Kongwa kwa kazi nzuri waliofanya ya kuwastabilize, na huduma hapa zinaendelea. Kikubwa tunachoweza kusema ni kwamba wanaendelea vizuri, lakini huduma za kiuchunguzi hasa zinaendelea kufanyika kwa sasa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita, kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye sekta ya afya, hospitali hii ya kanda ya Benjamin Mkapa ni kati ya hospitali ambazo zimefanyiwa uwekezaji wa kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo tuna mashine za uchunguzi za kutosha, maabara ambazo zina vitendea kazi ambavyo ni vya teknolojia ya hali ya juu, na imekuwa ni msaada mkubwa sana, sio tu kwa hawa majeruhi waliokuja leo, lakini vile vile kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo niko na mkurugenzi wa hospitali, tumeendelea tu kuagiza waendelee kuwasimamia vizuri, lakini kuwasimamia vizuri pia na wagonjwa wengine wote walioko hapa, na tumewatembelea pia wagonjwa wengine pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ahueni, na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo yako hapa, aina ya madaktari tulionao wenye ubingwa na ubobezi, lakini wauguzi ambao pia tumekwisha kusomesha wengi na wao wana uwezo wa kutosha, watu wetu wa maabara na kila mmoja kwenye hospitali hii, basi watatusaidia kufanya hiyo kazi vizuri na hatimaye shughuli zitaweza kuendelea. Nawashukuru sana.
Na dereva wa gari hilo ambaye naye ni majeruhi, anaendelea na matibabu, lakini chini tumemshikilia kwa mahojiano zaidi. Chanzo cha ajali hiyo ni uendeshaji wa uzembe wa kuto kuchukua tahadhari, kutojali, kuto kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuyapita magari mengine au kuovertake bila kuchukua tahadhari, sababu eneo hilo aliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo hivyo ilisababisha ajali hiyo, sababu hairuhusiwi kupita magari hiyo kwa sababu ni vigumu kuona gari lingine linalotokea uelekeo tofauti. Ndio maana eneo hilo limezuia ku overtake au kuyapita magari mengine. Wito wangu ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, sababu sheria zipo, madereva wamesoma hizo sheria, kwa hiyo lazima wazizingatie, kwa sababu matukio kama hayo mara nyingi yanatokana na uzembe au makosa ya kibinadamu ikiwemo uzembe. Kwa hiyo wakizingatia sheria za barabarani ambazo kuna alama za barabarani, ishara zinazoweka makatazo mbalimbali. Kwa hiyo wakizingatia hayo, tutaepuka ajali ambazo zinaweza kuzuilika.